Mchana nilikosa muda wa kuzungumza, kwa sasa ninaweza nikakusikiliza.
Mzee wangu, mimi nimetoka kijiji hiko cha pili hapa. Hadi unavyoniona kwenye umri huu sijafanyiwa jambo. Kwa hiyo nimekuja kwako mzee wangu uweze kunifanyia suna.
Umri huo kweli hujatoa suna?
Hivyo mjumbe unanitafuta nini mimi? Sikiza nikwambie mjumbe. Mimi tabia zako za umeombea mimi sijazipenda. Pale umekaa kwenye kijiwe cha kahawa umeanza kunizungumzia mimi. Hata kama mimi nina mkono wa sweta, wewe unakuhusu nini?
Lakini Bajuni, mimi siongea sijakuzungumzia muda ule.
Mimi najua kabisa umenizungumzia mimi. Sasa mimi sikiliza, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuonya tu. Ukirudia hiyo rangi ya damu yako utaiona. Kama hujawahi kuona rangi ya damu yako, rudia sasa uone. Nikuonyeshe, nitakuonyesha kazi mimi.
Lakini Bajuni, hivi kwani huna mkono wa sweta? Si kweli? Wewe kama kobe tu. Kobe ana nyumba, kichwa kipo ndani, mwili uko ndani. Kwa ni kama kobe tu. Yaani mwanaume hujakamilika wewe. Umeona vizuri? Wewe ni mtu kama kajenga nyumba, afu ajezeka juu afu eti anakaa ndani. Huyu mwanaume kweli? Eh? Wanaume wenzako sisi vichwa hivi viwili. Wewe una kichwa kimoja, utaniambia nini?
Ah, unaleta leta mzaa. Mimi nimekuja hapa kukuonya. Yaani ukiniona tena mara pili, nikisikia hizo taarifa, kichwa chako kitakuwa hali yangu, nitakuua.
Ah, unataka tuonyeshane? Sasa kama kitu moja. Unataka tuonyeshane? Wewe huwezi kuonyeshana mimi na mimi nitakusema mimi ni nani? Umeona vizuri? Na kuja kunifuata mimi makelele hapa. Wewe nakutangaza hapa kwenye kuku. Na kila mtu wote mpaka tuliko leo una mkono wa sweta. Umeona vizuri? Na usinitishi, sawa? Hujakamilika, wewe sio mwanaume, una mkono wa sweta. Uongo kweli? Acha kuchanganya mtoto mdogo wewe. Ala, unajua kunitisha mimi maisha nyumbani kwangu. Utafanya wewe.
Wewe endelea kuchonga chonga, nitakuonyesha.
Nitaendelea kuchonga chonga sasa sikiliza. Mimi ndo nitakuonyesha zaidi wewe. Nitatangaza kwa kila mmoja kwamba una mkono wa sweta. Usiteme mambo pumbavu nyumbani kwangu bwana wewe. Ala, mkono wa sweta unakuja kusumbua nao mimi. Ala. Alafu huyu ndio muda wangu mimi huyu. Shut up. Sawa, tuonyeshana kwamba mimi ni nani. Wewe tuonyeshane. Eh, unajua kwamba mjumbe nani sasa? Mimi nasema kweli sio umbea. Wewe vipi babu? Mimi nasema kweli bwana, mimi nishakusema kweli nikae kimya. Sasa mjumbe gani? Mimi nalinda kila kitu. Lazima nizungumzie kichokopo chote.
Zinduna. Zinduna.
Abe mama.
Njoo mwanangu. Fanya haraka.
Abe mama.
Njoo tukae.
Nakusikiliza mama.
Mwanangu Zinduna, nimekuita hapa ili nikukumbushe au nikuulize huko unakoenda kila siku. Nenda, nenda, rudi. Mimi sijapenda. Sawa?
Ndiyo nakusikia.
Sasa mwanangu, unaonaje wakileta barua? Eh? Unaonaje wakileta barua ya uchumba? Ili nijue mwanangu unafanyaje ili uolewe, ili baba yako asije akasumbua, si ndio mwanangu?
Sasa mama, mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu. Yaani wewe kuhusu swala la barua, wewe hata usijali mama. Mimi juzi juzi tu hapa nimeongea na mtu wangu, akaniambia kwamba atakuja kutoa barua na ataniuliza. Kwa hiyo wewe kuhusu swala hilo mama wangu, wewe usijali, ondoa hofu. Mimi mwanao muda si mrefu naenda kwa Mungu.
Mwanangu, mimi nataka hivyo.
Usijali mama, nitaolewa.
Hata mwanangu mimi ikienda kwako nashukuru ukiolewa.
Ndiyo mama.
Eh, ukiolewa nashukuru kuliko ni kuhangaika usiku kwenda rudi, kwenda rudi. Haipendezi.
Ni kweli mama.
Hata babako mimi hata nielewa vizuri.
Usiwaze mama wangu. Muda si mrefu mwanao naolewa.
Tena huo ubuyu.
Yaani shoga yangu bora hata ulivyonitafuta. Maana nilikuwa nakuona unachelewa, maana ubuyu ulikuwa unanikeleketa huo.
We.
Hatari nakwambia.
Haya, ubuyu gani huo?
Si nilikwambia kama nimeenda kwa yule mwanaume wangu nikukaa wiki. Sasa katika pita pita zangu nikakipata kidumu. Iko kidumu shoga yangu. Kikataka show akanipeleka magetoni kwake nikaenda. Kwenda pale mama nataka tuanze show, mama mwanaume mwenyewe mkono wa sweta.
Shoga yangu wewe.
Nakwambia balaa, nakwambia mkono wa sweta, nilishangaa, nilitaaruki. Nikasema hey, baba mzima na midevu hiyo mkono wa sweta. Awe mwenzangu nimekataa kwa kweli. Nimemchamba nikamwambia kuanzia leo achana na mimi, fanya mambo yako. Nikaondoka.
Na shoga yangu umezidi. Wacha kutulia na bwana wako anataka kukutolea barua, wewe kuhangaikana na mimi asiyotailiwa. Haya sasa, utapata magonjwa.
Acha tu. Na ndio maana nikakwambieje, nimekataa dada yangu.
Mimi nakushauri tu dada yangu, tulia. Yaani tulia kabisa. Huyo asiyetaliwa achana naye. Oh, huo utakuja kunikumbuka.
Na ndio maana nikamwacha.
Samani kaka,
Bila samani.
mimi kwa jina naitwa Tina, ni mwenyeji wa kijiji hichi, lakini niliondoka muda mrefu sana, nilikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nimerudi leo, lakini kuna baadhi ya mitaa nimeshaisahau. Nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Kasimu.
Ni Kasimu nani?
Kasimu Mganga.
Kasimu Mganga, Kasimu Mganga. Ah, sawa. Pita na njia, unafuata kushoto.
Eh.
Mbele utakutana na njia panda.
Mm.
Unafuata mkono wa kulia, unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ah.
Ah, binti, najua nakutongoza huyu.
Utamkuta.
Achana naye, mtu mwenye mkono wa sweta huyu. Atakupa nini sasa? Kwa watu kama sisi, si moja eh? Jinsi nilivyo. Alafu mtu mwenyewe huyu. Mbona poteze muda? Hebu mbona kwa simu nitakucheki.
Samahani kakaangu, mimi sikujui na wala mimi na wewe unijui. Kwa hiyo ni vyema tu ukaenda ukafupisha na maongezi yetu.
Sawa.
Samahani kaka, tunaweza tukapata muda hata walau wa dakika 2 tukazungumza.
Sawa dadangu, tunaweza tukakaa hata pembeni hapo tukazungumza.
Samahani kakaangu, hivi yale alikuwa kaongea yule mtu ni ya kweli au anakuzushia kwamba wewe upo hivyo? Usijali kakaangu, wewe niambie tu ukweli, huenda nikakusaidia au nikakushauri katika hilo.
Ni kweli dadangu. Mimi hapa hadi unavyoniona umri huu sijaingia jando.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wengi wameniambia ukifanyia jando katika umri kama huu unakufa, na mimi naogopa kufa.
Hapana kakaangu, hizo ni imani tu ambazo wanaamua kukubandikiza wewe ili usitake ukajisaidia wewe mwenyewe ukajihudumia wewe mwenyewe. Lakini mambo kama haya yapo kwa watu wazima kama nyinyi, na mimi mwenyewe pia ni shahidi wa hilo, kwa sababu kakaangu alikuwa kama hivyo, amefikia umri kama wa kwako, akawa bado hajatiwa tohara, tuseme labda kwa lugha nyingine hajatiwa suna. Kwa hiyo kwa sasa hivi alishatiwa suna na sasa hivi ameshaoa, ana familia yake na ana watoto watatu sasa. Kwa hiyo hizo ni imani tu za watu kutaka kukutisha ili usifanye hivyo, endelee kukucheka na kukuona labda wewe ni dhaifu, labda hivi na hivi, mambo yanakuwa ni mengi. Lakini mimi cha kukushauri, hebu tafuta watu wataalamu hata humo humo vijijini, maana nina uhakika humo vijijini pia watu wapo ambao wanafanyia watu tohara au wanafanyia suna. Ongea na mtu mzima yoyote ili apate Usiendelee kudhalilika.
Sawa dada yangu, lakini hili linawezekanaje?
Hili linawezekana. Linawezekana endapo wewe mwenyewe utaamua ili kupunguza woga na hofu iliyokuwa ndani yako. Sawa kakaangu, nashukuru kwa muda wako. Mimi ngoja nikuache, kwa Mungu akipenda tutaonana tena. Kwa hiyo ulisema napita njia hii hapa eh?
Unapita njia hiyo hapo, unapita kushoto, kuna njia panda mbele, unapita kulia, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Sawa kakaangu, nashukuru, tutaonana tena.
Karibu.
Kwaheri.
Karibu Hamida.
Asante.
Jisikie uko nyumbani, kuwa huru.
Hivi Kibiriti, humu ndani unaishi peke yako kweli?
Naishi peke yangu, sina mke, ndio maana nikaamua nikulete hapa nyumbani.
Hivi Kibiriti, unanipenda kweli au unanitania? Maana sitaki wanaume wa kunichezea. Nilipotoka nimeumizwa sana.
Pole sana. Yaani kwa kifupi kwamba mimi nitakuoa na nitafanya prosesi zote mpaka unakuwa mke wangu. Toa wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa, nimekuelewa. Basi acha mimi niende.
Hamida, kwa nini usilale ukaenda kesho?
Acha tu niende.
Hapana Hamida, pumzika leo, kesho utaenda. Ndio kwanza umefika, kuna mambo mengi nataka tuzungumze. Njoo bwana Hamida. Unajua nini?